Karibu Tuzo Online.
Sasa hiyo ndio raha ya draw na ndio raha ya mashindano kama haya.
Ndo raha ya draw.
Umeelewa?
Kipindi cha nyuma ilikuwa ngumu sana kuona mechi. Sasa hizi ukuta daraja ya kwanza wenyewe kwa wenyewe huku wanaendelea au wa daraja ya kwanza na huyu wala huyu na huyu. Lakini tumeona kuna mechi ya ligi kuu kwa ligi kuu, Simba na JKT. Ile maana yake sasa ndo uwazi wa draw. Lakini bado pia unapowakutanisha wale inaonyesha kwamba dirisha dogo linakuja, mtu anaweza kupitia michuano hii akatoka championship kaputa kapanda kwa ligi kuu.
Yeah.
Kwa sababu wanapokutana walimu wanamuona moja kwa moja. Kwa hiyo kuna faida ambayo namna ya kucheza kwa mfumo kama huu. Lakini
Na uzuri tu radha, unajua ligi kuu, ligi daraja la kwanza, daraja la pili,
hivi timu ya daraja pili ipo stage?
Ukipata mazingira ya kuzikuja kuzikutanisha inaleta raha sana. Kwa mfano walikuwepo nani Kimara United jana walikuwa wanacheza kule Dodoma. Umeelewa?
Alafu ukiangalia ndo kuna nyakati unaweza kuona levels inawezekana ni madaraja tu, lakini namna ya kucheza ukakuta kuna uwiano.
Mara nyingi mpira ndo unavyokuwa. Yaani kinacho make the difference
Ni madaraja.
wakati mwingine ni quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Maandalizi
Lakini quality kama wakishindwa kucheza as a team, alafu timu ambayo ina mchezaji mmoja mmoja ni wa kawaida ukiangalia ni kwa picha, wakaweza ku team up, wakaja na ile team performance, wanaweza kuwashangaza. Ndio ile sasa unaona ile story ya David na Goliath. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna siku ambayo nategemea kama kitapigwa kinavyoendelea kupigwa namna hii, kwa sababu kadri ambavyo mashindano yataendelea kuna timu ambazo za madaraja ya chini zitazoea. Kwa hiyo ukashangaa siku moja timu ya daraja la pili au daraja la kwanza inacheza finali.
Inaweza ikawa jambo sio la kawaida, inacheza finali.
Umeona eh?
Tunaweza tukashuhudia daraja ya kwanza la pili inakwenda inacheza finali. Kwani si kuna timu ile ilikuwa ya Tanga Sahare.
Na ndo ladha. Sare walifika mpaka nusu.
Mpaka ilifika nusu robo ile robo.
Nusu.
Walifika nusu wale.
Sasa
Wakalazimishwa kufungwa.
wakafungwa tu, sio lazima. Walipigwa tena kwa matuta sijui.
Ilikuwa nakumbuka.
Walipigwa kwa matuta na nani? Walipigwa na Namungo Tanga pale.
Na Mungu nafikiri ndo alimtoa yule.
Kwa matuta sasa.
Lakini vingine kwa matuta au nafikiri 90 ile alikufa.
Alipigwa pale.
Lakini alionyesha kwamba kumbe timu ikicheza kitimu nikipata maandalizi ya kutosha inaweza kufanya chochote.
Sasa na bahati mbaya walivyotoa macho walipofika nusu finali wakashuka kwenye ligi.
Yaani wakati huku wanakwenda huku kwenye ligi au nguvu walioitumia huku wakawa hoi kabisa waweza.
Kwenye ligi yako focus kamili.
Bwana, panashika nyingine ilikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Young Africans wamekipiga na Ihefu FC kutoka kule Mbarali Mbeya. Matokeo ya mchezo Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi mabao 4-0 na kufanikiwa kusonga mbele katika mashindano hayo. Mabao ya Yanga akifungwa na Alidi Aucho pamoja na Makambo aliyefunga hat-trick na kuondoka na mpira wake leo.
Hatari kaondoka kabisa.
Kabeba mpira wake leo kaondoka nao.
Top performance.
Ihefu walionyesha kushindana, lakini kuna sehemu walikuwa wanaonyesha kwamba bwana nyinyi ni championship. Ndio kilichowagharimu.
Na hata hivyo sio tu championship, unajua Ihefu hapo kwenye battle ile Dauda ya kwenda ligi kuu, kurejea ligi kuu. Kwa hiyo wakati mwingine wana game na African Sports kama sikosei, game inayofuata. Kwa hiyo nafikiri hawaioni kama wana sehemu ya kwenda zaidi kwenye FA Cup. Kwa hiyo wanachoona wao ni nafasi ya ku reserve energy yao kupambana kwenye michuano ya ligi daraja la kwanza kwa maana ya championship, sehemu ambayo kwangu mimi naona ni easy calculation ambayo hata kama ungekuwa kocha Luambano unaona kabisa kwamba da, ngoja niendelee kuzichanga karata za championship kuhakikisha kwamba narejea ligi kuu. Lakini njia ya FA hakuna ambacho utascore. Sana sana ni kwamba upate nafasi ya kwenda michuano ya kimataifa. Lakini demand kubwa ni kurejea ligi kuu. Kwa hiyo ukijumlisha na mahesabu yao nini ambacho wanakihitaji, ukijumlisha na ubora wa Yanga ambao wamekuwa nao leo hii, unaona wachezaji ambao wameingia Makambo wanaonesha kitu. Ni timu ambayo kwa quality Yanga na Ihefu ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo kulikuwa na kwanza ubora wa Yanga umekuwa ni mkubwa ambao umewapa matokeo ambayo fair kabisa, lakini pia at the other side kwamba pia Ihefu Wana hesabu zingine ambazo mimi binafsi naona kabisa hata kama wamepoteza, lakini bado viongozi na mashabiki, kocha wanaona kwamba haikuwa njia ambayo wao wanataka kupita na ya kuiona kwamba ina mafanikio zaidi ya kurejea ligi kuu.
Okay, kwa hiyo tunataka kusema kwamba pengine Ihefu akili yao zaidi iko kwenye nguvu ya kuitazama kurejea ligi kuu kuliko kupambania kucheza fainali ya michuano hii.
Ndio maana nasema quality ya Yanga kwanza Luambano ni kubwa, lakini pia sasa upande wa pili wa shilingi ni kwamba Ihefu kwenye FA anataka kuscore nini? Lazima viongozi wakae chini. Unajua kabla kipaumbele kwa sababu kuna wakati Luambano unaona kabisa kwamba yani hizi timu za championship kwa quality za timu za ligi kuu waoni wakiweza kubato nao.
Kwa hiyo unasema kipaumbele maana yake.
Anaweza akamtoa timu ya ligi kuu, lakini safari yake inaishia wapi? Then atapata nini? Ukicheza FA michuano ya Afrika wakati huko championship, sioni kama ni kitu ambacho kinawalipa Ihefu, lakini kwa heshima kubwa na ubora ambao Yanga wamekuwa nao siku ya leo.
Okay, tuungane na mwenzetu Nasibu Mkomo ambaye ameshuhudia mchezo huo pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa usiku huu. Nini ambacho anaeleza baada ya mchezo huo kumalizika?
Dakika 90 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa zimemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Heritier Ebeneza Makambo akitia mabao matatu katika mchezo wa leo, huku Aucho pia akipachika bao moja na linakuwa ni bao lake la kwanza tangu ajiunge na Young Africans katika ile michezo ya kimashindano ambapo hii leo walikuwa wanakipiga dhidi ya kikosi cha Ihefu kutoka pale Mbarali jijini Mbeya. Dakika 90 za mchezo wa leo pia zimeshuhudiwa na mwandishi wa habari za michezo hapa nchini Tanzania, Dickson Masanja. Tumeona vikosi vya timu zote mbili, tukianzia jana kwa Simba Sports Club, leo kwa Young Africans. Kama walimu wanabadilisha vikosi vyao na kujaribu vijana wengine kwa wale ambao walikuwa hawapati nafasi.
Utaona Nasibu kwamba leo Yanga wameanza na wachezaji asilimia kubwa ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na nafikiri kuwapa nafasi kwenye mchezo kama huu ni kutoa nafasi kwa wachezaji ambao hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza kupata fursa ya kuonyesha walichonacho, kumvutia mwalimu, pengine huenda wakafanikiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Ukiangalia kama kuna watu ambao hawajacheza kabisa mechi za ligi kama Yasini ametoka kwenye injury, lakini nafasi yake imekuwa na ushindani mkubwa sasa hivi. Unaona Kibwana ametoka nafasi ya kulia, yuko Juma Shabani, yeye ameenda kushoto. Leo amepata nafasi kacheza. Boxer amepata nafasi kacheza. Na ukiangalia vile vile kwenye eneo la ushambuliaji Makambo hajawa ana urejeo mzuri tangu alipokuja Yanga, lakini amecheza leo kafunga hat-trick. Inamsaidia kupata confidence na huenda akarejea kikosi cha kwanza. Lakini ukiangalia pia Ihefu iko ligi daraja la kwanza, wanacheza na timu ambayo iko ligi kuu, inaongoza ligi. Ihefu kwenye msimamo wa championship iko nafasi ya pili. Ni madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo kama wanasema kwenye boxing, wapinzani hawa wasingekutana kwa sababu wako kwenye madaraja mawili tofauti, lakini kwa sababu ni mpira unaweza ukashangaa leo Yanga ikacheza na timu ambayo iko inacheza ligi daraja la pili ngazi ya mkoa huko kwenye mashindano, lakini kwenye boxing kitu kama hicho hakuna kwa sababu ni uzito tofauti.
Pengine tutegemee katika hatua inayofuata pia tukiona wachezaji ambao hawapati nafasi katika kile kikosi cha kwanza ambacho kinacheza ligi wakitumika katika mashindano kama haya.
Inategemea sasa hapo wanakutana na nani. Nafikiri kikosi kinapangwa kulingana na mpinzani, kulingana na mahitaji ya mchezo husika, sio kwa sababu tu ili kila mtu apate nafasi. Nafikiri makocha wanazingatia sana. Unajua mashindano haya unapigwa nje, unashinda, unaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamekaa kimkakati sana. Kila ushindi unakupeleka nafasi nyingine, na unapoteza mechi moja unaondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo sio kila mechi lazima kila mchezaji acheze, ila mechi na mahitaji ya wachezaji wa aina gani na mpinzani gani, ndio mwalimu anapanga kikosi.
Huyo ni Dickson Masanja, mwandishi wa habari za michezo hapa nyumbani Tanzania, akieleza namna ambavyo ameutazama mchezo wa leo. Lakini kikubwa ambacho nimekiona pia kwa kikosi hiki cha Ihefu, baada ya mchezo kikosi kinafanya mazoezi, yani wanaendelea na mazoezi, bila shaka wanaweka mili yao safi ili kujiandaa pia na mashindano mengine ambayo wanashiriki, ambao ni ligi daraja la kwanza kwa hivi sasa ambayo inatambulika kama Championship, ambao wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa Championship, huku wakipambania kurejea tena ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kushuka msimu uliopita. Kutoka hapa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa.